Wanne. Sasa sijajua ni kwa umahiri au kwa rangi zao, leo tutakwenda kujua mahali hapa. Wanaingia ndani ya uwanja namna hiyo.
Kipengele cha pili, utafutaji wa nyara za serikali na madawa ya kulevya. Kipengele cha tatu, ukamataji wa wahalifu kwa kutumia wanyamakazi. Na kipengele cha nne, urukaji wa vikwazo na ukakamavu wa mbwa. Karibu kwa kulitazama.
Asante.
Mwendo haraka, tembea. Shot kulia, shot kulia, shot kulia. Nyuma geuka. Shot kulia, shot kulia, shot kulia.
Kazi hiyo.
Kwa kusimama nyuma geuka.
Wow, tusikie makofi na vigelegele tafadhali.
Asifio.
Na mbwa ni wanyama wanaopenda sifa sana, ndio maana ukisikia tingishike.
Shot kulia, nyuma geuka.
Kwa suti yako hii? Anaanza na wewe.
Mimi namwangalia yule mweusi zaidi.
Shot kulia, shot kulia, katisha.
Unamjua jina lake?
Huyu anaitwa mzee wa kumechisha.
Shot kulia, shot
Yo, sasa wanaenda upande wa kulia kule waliko wapiga picha.
kulia,
Na uzuri wapiga picha wengi wana mbio.
kulia. Kwa kusimama kushoto geuka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo ni ishara kuonyesha kwamba hapo mbele kuna askari 8 waliosimama ambao kila mmoja anaweza kufanya jukumu la kazi za polisi. Nisikie makofi na vigelegele tafadhali.
Kwenye mbwa, mwendo haraka, tembea.
Wow.
Shot kulia, shot kulia, shot kulia.
Sasa Baraka, ingekuwa ndo mbwa wako yule nyumbani saizi yuko jikoni.
Shot kulia. Shot kulia, shot kulia, shot kulia. Shot kulia.
Kwanza sijui nimemlisha lini.
Anapenda mboga za majani, sasa unategemea nini?
Mpaka vitumbua.
Shot kulia, shot kulia, shot kulia. Pima. Masifio.
Rafiki yako mweusi vipi?
Hapo kwenye masifio hapo. Bwana wangu. Cheki ninavyopenda sifa ni jamaa. Yaani ametulia kabisa kabisa.
Masifio kwisha.
Aha.
Bila mbwa, mwendo haraka, tembea. Kwa kusimama nyuma geuka.
Hiyo ya bila mbwa sasa rafiki yangu kakaja naye huko. Ukiona hivyo jua anampenda sana inchaji wake.
Tutaita mbwa ita.
Oho.
Aliwahi.
Alijua zoezi linalofuata na kumfuata bosi wake.
Maliza.
Aha.
Pamoja na mbwa, mwendo haraka, tembea. Kwa kusimama nyuma geuka. Masifio.
Hapo mimi ndio wanapapenda kwenye masifio. Wow.
Masifio kwisha. Kwenda nyuma bila mbwa, mwendo haraka, tembea. Shot kulia, shot kulia, shot kulia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiona wale mbwa watatu wote wametulia, lakini yule besti wa kwanza yuko makini na bosi wake.
Ketisha. Kwenye mbwa, mwendo haraka, tembea. Shot kulia, shot kulia, shot kulia. Nyuma. Masifio.
Hapo kwenye masifio hapo.
Masifio kwisha. Pamoja na mbwa, mwendo haraka, tembea. Shot kulia,
Wamesikia na wanaondoka nao.
pinda kushoto. Shot kulia, shot kulia.
Wow. Kipengele cha kwanza ndio hicho. Foto niombe.
Namna hiyo, haya ni mafunzo maalum yanayopatikana ndani ya Jeshi la Polisi kwa mwongozo mzima wa Jeshi la Polisi, na kwa mafunzo haya yanapatikana Chuo cha Polisi Moshi, ambao tunapatiwa kwa mpango maalum.
Huyu ni yule WP Adelina ambaye alipata zawadi kwa ajili ya kumwangalia mbwa wake na namna anavyofundishwa. Tunaona ni namna gani mbwa wake anafanya kazi vizuri, kwa sababu ndio mbwa aliofanya ukamataji na vikwazo pia anaruka vizuri.
Wow, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Aha. Aha. Wow.
Kwenye hivi vitu hakuna uchawi wala ubabaishaji, ni mafunzo maalumu ambayo yameandaliwa na jeshi la polisi na yanatolewa kwa mpango maalum. Kwa hiyo usije ukasema tunabahatisha.
Aha. Huyo ndo Adelina huyo. Eti mkuu wa kikosi, inasemekana kwamba mbwa akikataa kuruka yeye inchaji wake anaruka kwenye kile kikwazo. Iko hivyo.
Mbwa hawezi kukataa kutokana na mafunzo maalum ambayo tumepatiwa.
Safi kabisa. Huo ni utii na ukakamavu. Makofi na vigelegele vingi kabisa.
Namna hiyo, haya ni mafunzo maalum yanayopatikana ndani ya jeshi la polisi kwa mwongozo mzima wa jeshi la polisi, na kwa mafunzo haya yanapatikana chuo cha polisi Moshi ambao tunapatiwa kwa mpango maalum. Huyu ni yule WP Adelina ambaye alipata zawadi kwa ajili ya kumwangalia mbwa wake na namna anavyofundishwa. Tunaona ni namna gani mbwa wake anafanya kazi vizuri, kwa sababu ndio mbwa aliofanya ukamataji na vikwazo pia anaruka vizuri.
Wow, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Aha. Aha. Wow.
Kwenye hivi vitu hakuna uchawi wala ubabaishaji, ni mafunzo maalum ambayo yameandaliwa na jeshi la polisi na yanatolewa kwa mpango maalum. Kwa hiyo usije ukasema tunabahatisha.
Aha. Huyo ndo Adelina huyo. Eti mkuu wa kikosi, inasemekana kwamba mbwa akikataa kuruka yeye inchaji wake anaruka kwenye kile kikwazo. Iko hivyo.
Mbwa hawezi kukataa kutokana na mafunzo maalum ambayo tumepatiwa.
Safi kabisa. Huo ni utii na ukakamavu. Makofi na vigelegele vingi kabisa.
Wako patrol anasimamisha gari ambalo tulipata taarifa fiche kwa mmoja wa msiri wetu linaloshukiwa kuwa na vitu vinavyosadikika ni kuwa nyara za serikali na madawa ya kulevya.
Naam, tunashuhudia askari huyu akiwa doria ambazo zinafanyika kila siku hapa mkoani Tabora, akiomba kwamba sasa tunaomba tufanye upekuzi kwa sababu kuna taarifa fiche kwamba kunaweza kuwa kuna madawa ya kulevya au vitu vyovyote vile visivyo na uhalali wa wao kuvimiliki. Kwa hiyo wameomba sasa waweze kutoka wote ndani ya gari kwa ajili ya kuweza kufanya upekuzi. Godfrey.
Tunaona askari hao wanatoa maelekezo kwa watu wao nini cha kufanya ili waweze kufanya ukaguzi huo ndani ya gari hiyo iliyoshukiwa na kupata taarifa fiche hizo. Mmoja ya askari ambaye ni mwongoza mbwa na ni mtaalamu wa mbwa anampeleka PD Tobi katika gari kwa ajili ya kufanya msako na kuangalia kama gari hilo limebeba nyara au kitu chochote ambacho tumepewa taarifa za siri na mmoja wa msiri wetu ndani ya jeshi la polisi. Mbwa huyu anafanya kazi yake kwa umakini na ni mwaminifu kwa sababu hapokei rushwa wala hadanganyiki kwa chochote.
Huyo Tobi huyo. Tobi ameanza kazi. Tobi yupo kikazi zaidi.
Panapopatikana kitu chochote ambacho yeye amefundishwa namna ya kukipata, basi mbwa huyo kuna ishara ataonyesha kwa mwongozaji wake, na huyo mwongozaji wake atampatia kile anachostahili ili kutuonyesha kuwa kimepatikana kitu hicho. Tunaona mbwa anazunguluka kama hakuna anachofanya, lakini kwa kutumia pia pua zake mbwa huyu anafanya kazi yake kwa ufasaha mkubwa sana, na hakuna shaka lolote ambalo linaweza kutokea pale anapotimiza wajibu wake.
Naona mwongoza mbwa bado anazunguluka na mbwa wake kujiridhisha kama kwenye gari kuna chochote ambacho kimefichwa, aidha ndani ya gari au chini ya gari. Na mbwa anapanda kumhakikishia kuwa ndani ya gari kama kuna kitu au hakuna.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuonesha kwamba Tobi hashawishiki na lifti, ameambiwa apande lakini wala hata hajahangaika na lifti.
Tunaona mwongoza mbwa amesogea kwenye mizigo ya wale abiria waliokuwa kwenye gari na kuanza kuifanya kazi yake akipitia hiyo mizigo kwa kuongozwa na mwongoza mbwa wake. Namna hiyo tunaona mbwa huyu anahangaika na begi na kukaa chini kwa kuashiria kuwa pale ndo kuna kitu anachokitafuta. Lakini tutambue kuwa kilichopatikana kule sisi hatukifahamu. Huyo mbwa kile alichopewa ni zawadi kutokana na kile kilichomo ndani ya begi. Tunaona moja ya askari anatutolea ambacho kimepatikana. Tunaona yamepatikana meno ya tembo pale, yameshikwa yule askari kwenye hilo begi.
Makofi na vile kwa Tobi tafadhali. Tobi anastahili zawadi.
Na upande wa pili tunaona kuna mbwa anaachiwa. Yule ni mbwa ambaye ni mtaalamu wa ukamataji. Yule alienda kukamatwa, nadhani ni moja ya abiria ambaye alikuwa kwenye gari, na hisi alipoona begi lake limetolewa vile vitu akaamua kukimbia, na ndipo yule mbwa alipoachiwa kwenda kutimiza wajibu wake.
Tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi kabisa kwa ajili ya ukamataji huo. La, kwa kweli.
Tunaona askari wanamchukua yule mtuhumiwa na kumpeleka ndiko kula hata maji. Ukimwekea maji, chakula pamoja na iko kitu atakifuata hiyo toi na kuachana na hivi vingine.
Safi. Mheshimiwa mgeni rasmi.